Karibu sana, tupitie chapa za leo, tuangalie nini ambacho kimeandikwa katika kurasa mbalimbali hii leo ikiwa ni Agosti 11.
Sawa, tuanze na Mwananchi, au sio? Mwananchi inaandika kesi ya bandari, korti ya bariki mkataba wa bandari na DP World, yasema mkataba si batili, hoja za wadai hazina mashiko, yachambua hoja kwa hoja. Mwabukusi asema watasonga mbele, wadau wazungumzia hukumu na hatua za kufuata. Na kama alivyosema pale moja ya mawakili Boniface Mwabukusi kwamba watakwenda kukata rufaa katika mahakama ya rufani Tanzania. Na taarifa nyingine hapa zilizopo ni kuhusu njia sahihi za kupunguza athari za unywaji wa kahawa. Unajua hii inakuwa wanasema ina kama caffeine kama ina caffeine fulani hivi, kwa hiyo inaweza ikaleta addiction.
Sasa ujue kwa kawaida kahawa watu wanakunywa asubuhi, lakini kwa mara nyingi pia watu hunywa wakati wowote ule.
Mara kwa mara mwingine anakunywa ili asisinzie au asipate usingizi kama ana kazi ya kufanya usiku na vitu kama hivyo. Na wengine mwingine sasa ishaingia kwenye damu hawezi tena kuacha.
Akikosa.
Akikosa ni kama anaumwa hivi. Sawa, vyama na Azaki vya baini kitu kwenye swala la katiba mpya. Vimebaini kitu gani zaidi katika ukurasa wa 3. Katoliki na polisi jiji kumalizana eneo la Naura, zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini Rais Samia ataka namba 1 kwa kila Mtanzania. Utapata zaidi hapo kwa kina kuhusiana na Rais Samia pia hapa anaonekana akibonyeza kitufe kuashiria uzinduzi wa mtandao wenye kasi ya 5G wa kampuni ya Airtel Tanzania katika hafla iliyofanyika kituo cha mkongo wa mawasiliano baharini cha kampuni ya Airtel Tanzania Mbezi Tangibovu jijini Dar es Salaam jana. Zipo pia kampuni nyingine ambazo tayari zimeshazindua teknolojia ya 5G. Hii ni teknolojia ambayo inafanya internet iwe na kasi zaidi ya hii ambayo tumeizoea ya 4G, 3G, 2G na kushuka chini. Chonji asomewa maelezo na kesi ya tua mahakama kuu. Wazazi wenye watoto njiti waongezewe likizo wakapate muda wa kutosha wa kuangalia watoto wao zaidi. Lakini kuhusiana na ile rais aliyosema tuwe na namba moja, ananukuliwa hapa akisema, kwa hiyo mkitumia namba moja inayonitambulisha Samia Suluhu, kila taasisi ikifungua ni namba ile ile, ni Samia yule yule. Kuna uwezekano, sio kwamba unajua kuna mtu ukiangalia kwenye simu yako umesevu namba zake kama 5 hivi. Kila mtandao ana namba ya simu. Sasa kuna jambo hapo kuangalia uwezekano wa kuwa na namba moja. Hilda tunamfahamu bana, yeye ana namba moja, tukipiga ndo hiyo hiyo.
Maana siku hizi kuna namba ya WhatsApp, kuna namba ya kawaida, kuna namba ya message.
Tunampata. Hii ni namba yangu ya kawaida. Kwa hiyo mambo kama hayo. Tutapata zaidi taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi.
Baada ya Mwananchi tuangalie gazeti lingine Agosti 11, Nipashe kubwa, koti kuu ya bariki mkataba bandari, kina Mwabukusi wajipanga kukata rufani. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini Samia ataka Watanzania watambuliwe kwa namba, mitambo ya kupandikiza mimba yatua bandarini. Na katika mazungumzo maalum tapata kusikia hapo Dorothy wa ACT asema atawania urais mwaka 2025. Ndio yale ambayo tutapata hapa katika gazeti hili la Nipashe.
Naam, sawa, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Nipashe.
Baada ya Nipashe tugeukie ukurasa wa gazeti la Majira, kubwa likieleza mahakama ya bariki mkataba wa bandari, yaamuru mchakato uendelee, yasisitiza hoja za wapeleka maombi hazina mashiko na walalamikaji kutolipishwa gharama. Ndio taarifa kubwa hapo. Rais Samia atoa maelekezo mazito, kigogo aburutwa kortini Igunga, mitambo ya kupandikiza mimba yafungwa Muhimbili. Tanzania na Malawi wajadili mradi wa umeme Mto Songwe, maeneo ya internet bure nchini Yatajwa. Mfano kama chuo kikuu ni miongoni mwa maeneo ambayo yameelezwa hapo. Zaidi ya waandishi 90 wahojiwa na wakamatwa Iran ni miongoni mwa taarifa hapo ambazo utazipata katika gazeti hili la Majira. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele.
Lakini pia hilo limeandika kuhusu Rais Samia atoa maelekezo mazito, na moja ya maelekezo ni kuhusu kuwa na namba moja ya utambulisho. Na namba nirekebishe kidogo pale nilisema kuhusu namba ya simu, lakini alichokuwa anamaanisha Rais Samia alisema kwanza amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na namba moja ya utambulisho inayotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Rais Samia ametoa maagizo hayo jana wakati akizindua huduma ya internet ya kasi mpya 5G kwa kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania pamoja na mkongo wa mawasiliano baharini. Vilevile Rais Samia alielekeza taarifa za Mtanzania zianze kuchukuliwa baada ya mtoto kuzaliwa na apewe namba yake ambayo ataitumia kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na taasisi za umma. Kwa hiyo namba iwe moja tu ambayo itakuwezesha kupata huduma zote ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali za umma. Na hii namba ambayo inapendekezwa ni namba ile ya NIDA, namba ya utambulisho ambayo ni muhimu pia mtu kuipata kama anavyosema hapa wakati mtoto anapozaliwa tu.
NIDA, utambulisho.
Haya, tuangalie sasa Uhuru ambayo inaandika kuhusu mkataba wa uwekezaji bandari haujavunja katiba. Mahakama yasema hivyo kwenye hukumu iliyotolewa jana. Muhimbili kuanza upandikizaji wa mimba zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini Rais Dr. Samia aweka rekodi huduma za internet. Upasuaji kuondoa uvimbe katika sakafu ya ubongo wafanyika. Katibu chama cha ushirika adaiwa kuiba milioni 200 za wakulima. Katibu chama cha ushirika kitapona kweli? Haya, Zanzibar yajiweka mguu sawa kuanzisha bima ya afya zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, na ndivyo ambavyo tunakamilisha na Uhuru. Tuangalie sasa hali ya hewa ikoje, na kisha tarejea baada ya takriban dakika 5.